Karibu sana Bwana Ibrahim. Sijui hata nianzie wapi, sijui niishie wapi, lakini nafikiri swali langu la kwanza ni kuulize tumefikia wapi sasa hivi hapo Mashariki ya Kati?
Tupo katika hali ya hatari zaidi kuliko ambavyo watu wengi wanafahamu. Marekani na Israeli kwa pamoja wameanzisha Operation Epic Fury over the weekend. Walifanya hivyo makusudi kuhakikisha masoko ya fedha haya reflect haraka haraka ubaya wa hali, kwa sababu wanajua hali itakuwa mbaya kwenye masoko na kiusalama na kila kitu. Na ni ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Marekani amejaribu kuiharibu Iran tangia mwaka 1979 na kwa chini ya pressure kubwa sana ya Israel. Kwa hiyo hatimaye sasa Trump ameweza kufanikiwa kuanzisha hiyo operation, lakini sasa kuanzisha inakuwaga rahisi, alafu kumaliza inakuwa ngumu zaidi.
Kumaliza na kwangu mimi nashindwa kuelewa, mazungumzo yalikuwa yakifanyika Geneva, kabla hawajafikia mahali popote mabomu yakaanza kurushwa.
Ndio.
Kitu gani kilitokea pale katikati?
Ni Israel. Israel hataki makubaliano kati ya Iran na Marekani. Isingekuwa taifa la Israel, Marekani na Iran wangekuwa na uhusiano mzuri tu, na kuna kipindi ishakuwa gani na mahusiano mazuri.
Israel wasiwasi wake nini kwa Iran?
Israel anaamini kwamba Iran na network yake yote ya proxy, wale Shia militias walioko Lebanon, Syria, Yemen, waliopo hadi Palestina, wana lengo moja la kuitokomeza Israel, yani kuifuta kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo wakisikia kwamba Iran anakuwa na program ya nuclear, wana imagine kwamba hii program ya nuclear lengo lake ni kwetu sisi kutumaliza sisi hapa. Kwa hiyo kama ulivyoona shambulio la mwaka jana walivyoweza kuua hizo nuclear site ingawa ikuisha, nadhani Israel ameona moment ya weakness kwenye Iran kwa sababu kumekuwa na maandamano Iran ya muda mrefu kidogo. Na ukisikiliza Rais Trump alichosema wakati wanashambulia juzi, wanasema wao wanataka tu wa strike military sites na uongozi wa Iran, ambapo walifanikiwa hadi kumua kiongozi mkuu kabisa Ayatollah Khamenei, lakini aliwaambia kazi kubwa itabaki kwa wananchi wa Iran.
Khamenei.
Lengo la pale ni kufanya regime change, ikiwezekana wamrudishe hata Reza Shah Pahlavi ambaye alikuwepo kabla ya mwaka 1979 ili waweze kurudi na kiongozi, waondoe ile Muslim cleric, ule uongozi wa Kiislamu ule pure Shia militias ndio ambao wanataka wauondoe, na ndio lengo la hii operation.
Lakini hiyo sio kazi rahisi, kwa sababu ukitizama hata jana baada ya kuuawa kwa Khamenei, watu wameingia mtaani wakionyesha ghadhabu na kuchukizwa kinyume kabisa na matarajio pengine ya Marekani na Israel.
Imekuwa ni jambo la kushangaza kidogo kwa nini hata wamejaribu kufanya. Mimi nadhani ni kosa kubwa sana la kimkakati, kwa sababu Ayatollah Khomeini alitoa hadi fatwa miaka mingi tu kwamba kwa misingi yetu ya Kiislam hatuwezi tukatengeneza bomu la nuclear, kwa sababu kwa misingi yetu hatuwezi tukatengeneza silaha ambayo itaua indiscriminately, yani itaua tu mtu yoyote ambaye hata anapigana au ambaye hapigani. Kwa hiyo kumuondoa kiongozi mkuu ambaye alikuwa anawakataza kwamba hata viongozi wake wa chini wanampa pressure viongozi wa kijeshi, sasa kikundi maalum cha IRGC ambayo ndio ile Iranian Revolutionary Guard yenyewe. Wale watu ni watu ambao wanapenda vita, wanapenda kushambulia, wana support proxy network zote zilizoko Uarabuni, lakini wanashindwa kufika kwenye lengo la nuclear vizuri kwa sababu ya huyo baba Ayatollah Khomeini. Sasa wao kumuondoa huyo, maana yake wanaacha watu ambao ni more radical, more extreme waje kureplace ile nafasi Ambayo ni hatari zaidi.
Ambayo ni hatari zaidi.
Lakini kwa nini unaweza ukajiuliza kwa nini watu wanafanya vitu ambavyo inaonekana hata haviwezekani? Mara nyingi sana kwenye siasa na kwenye historia, viongozi wengi sana wanafanyaga vitu ambavyo vinaonekana haviwezekani, ni vya kijinga, lakini kuna rational choice theory nyuma yake. Na asilimia 90 kuna tatizo nyumbani domestic ambalo ni kubwa, ambalo unaweza ukalidivert au kaunganisha taifa kwa tatizo nje. Ukiangalia kwenye historia kuanzia kipande cha Napoleon Bonaparte, kiongozi wa Serbia Milosevic, Putin wakati anaanza
Hapo nazungumzia Epstein Files.
Epstein Files.
Yeah, bila shaka.
Epstein Files ndio huwezi amini, unaweza ukadhani hawa viongozi wetu huko juu duniani ni watu ambao wanakaa wanafanya rational choice nini, lakini you'll be surprised nchi mara ngapi imeingia kwenye vita au ugomvi kwa sababu tu ya uhofu ya kiongozi. Sometimes kiongozi anaweza kaongeza hata muda wa vita kama kiongozi wa Ukraine ili tu asiingie kwenye uchaguzi, ili nchi ibaki Hali ya state of emergency. Kwa hiyo unakuta issue ya Trump, na mimi na uhakika kwa asilimia kadhaa kabisa kwamba ina base kwenye issue ya Epstein kwa sababu ya pressure ambayo Israel lobby ambayo iko Marekani inaitwa AIPAC imekuwa ikipressure sana Marekani waweze kufanya hivi, na the alternative ya kutokufanya kazi hiyo Iran au kushambulia au kwa malengo ya Kiisraeli ni kutengeneza chaos ambayo ni kubwa zaidi, ambayo inaweza ikaharibu hata urais au taswira ya Trump na watu wake wote wa karibu. Kwa hiyo yeah.
Lakini kitu kinachotokea hapa, tutakuja kwako Rama B. Hezbollah naona wameingia na wenyewe wameanza kushambulia Israel. Maana yake sasa, na tumeona kwamba majibu yamejibiwa Bahrain, kuna mashambulizi yamefanyika Bahrain, mengine yamefanyika Doha.
Dubai.
Hii kitu si pale pale Iran peke yake.
Yeah. Ni kwa sababu kwanza Iran anatuma ujumbe kwa washirika wote wa Marekani kwa sababu kuna base. Kwa mfano Doha kuna air base ya Marekani inaitwa Al Udeid. Dubai kuna base za CIA nyingi sana. Kuna hoteli imetunguliwa juzi, watu wanadhani mbona wanaleta makombora hadi Dubai mjini?
Ndio.
No, ile ilikuwa targeted, ilikuwa ni CIA base ambao wanafanyaga kazi ya kuangalia vitu wanavyohitaji, vitu ambavyo magendo yanayotoka Uarabuni kwenda Iran kukwepa ile sanctions. CIA wanakuaga wana monitor from Dubai. Kwa hiyo walivyopiga pale ni kwa sababu hiyo. Bahrain kwa sababu wana base kubwa ya bahari ya meli nyingi za Marekani zinapaki pale, na nchi nyingine ambazo zimepigwa ni kwa sababu zimeruhusu hata airspace yake itumike na Israel na Marekani kupitisha makombora. Kwa hiyo makombora hata yakipita juu yako ukayaruhusu, Iran yeye anakuona ni legitimate target. Kwa hiyo imekuwa ni vita ya regional, na idea ni simple, ni kuwa pressure wale Waarabu wa upande wa pili wa Sunni hao wengi wa huku waweze kumwambia Marekani, bwana hapana, inatosha, usianzishe ugomvi na wa jamaa tuko na sisi, yeah.
Nitumiza sisi.
Kwa hiyo ndio hivyo ndio inafanyika.
Rama.
Na maswali mawili, lakini ngoja niulize hili moja. Nasikiliza kwa baadhi ya Waafrika wanashadadia hivi vita, lakini athari yenyewe hasa ya moja moja kiuchumi kimataifa unaangaliaje?
Yeah. Athari ni nyingi sana na sidhani kama wanashadadia kwa ubaya sana, ni kwa sababu tuache utani, yani conflict yoyote, vita ni kitu ambacho kina make the news, huwa kinafika haraka, watu wanafuatilia kwa ukaribu. Yeah, kwa hiyo madhara mkubwa sana ni kwamba kuna wasiwasi wa bei ya mafuta kupanda kubwa, kwa sababu 20% ya supply ya mafuta duniani inapita eneo pale pale ambapo kuna conflict inakutokea. Kuna sehemu ambayo Iran anaicontrol inaitwa Strait of Hormuz. Ni ka choke point kadogo tu kama Suez Canal ambapo wanatishia kuzamisha meli au kuweka sea mines zile ambazo meli ikipita inalipuka tu kwa pale chini. Kwa watazamaji wako wengine ambao wanaweza wakapata tu idea hawawezi kuelewa strait, kama ni kale kagap kadogo ka kwenye bahari ambao kama kutoka Kigamboni au Kivukoni, ukiangusha hata Azam sea link moja pale au pantoni moja, hata meli kubwa haiwezi ikafika bandarini.
Bado yeah.
Kwa hiyo Iran kuna mafuta yanayotoka maeneo ya Kuwait, yanatoka huko nchi za Kiarabu, Qatar, yote ambayo yanaenda China na maeneo mengine ya Ulaya huko. Ile eneo wanaweza wakazamisha tu meli kadhaa, alafu ikaondoa 20% ya supply ya mafuta duniani. Kwa hiyo tukibaki na 80%, manake automatically wa masupply watapandisha bei wakijua kuna upungufu. Kwa hiyo risk kubwa ipo kwenye mafuta ambayo ita multiply kwenye kila kitu, inflation na kila kitu.
Mimi nataka nikutoe kwenye vita na fedha na mafuta, nikulete kwenye haki za binadamu. Kwa sasa kuna siwezi kuita sintofahamu, ni kama mchanganyiko na pengine unaweza uka clarify hususan kwa haki za binadamu kwa wanawake na watoto wadogo hususan wa kike.
Yeah.
Kwa kufuatilia kwako historia, huyu ni rais wa kiongozi wa muda mrefu sana madarakani.
Yeah.
Wewe kwa kufahamu historia yake, alikuwa ana mtazamo upi kwa wanawake? Kwa sababu sasa hivi vitu vinaanza kuibuka, ndio tunapata pande mbili, kuna wanaoshangilia, kuna wao wanaolia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi watazamaji wa mbali tuko tunachanganyana na tujui sasa tuende wapi.
Yeah.
Huku kuna video zinaibuka na zinatafsiriwa, mbona huku anasema hivi, mbona huku anasema hivi. Hebu tutafsirie kidogo, huyu alikuwa ni kiongozi wa aina gani na kuondoka kwake pengine kutachagiza mabadiliko gani au hali itakuwaje hususan kwa upande wa wanawake na watoto wadogo?
Yeah.
Asante sana. Uongozi wa Iran umekuwa kwenye pressure kubwa kwenye sasa issue ya wanawake kuanzia miaka miwili iliyopita, ambapo kuna maandamano makubwa yalifanyika baada ya binti mmoja kufa kwenye kituo cha polisi Iran baada ya kuwa hajavaa ile
Hijab.
Hijab.
hijab, na ilileta picha ambayo ilikuwa sio nzuri sana kwa uongozi wa Kiiran. Sasa kwenye masuala mara nyingi kwenye wale kwenye sheria nyingi za Kiislam, sharia, tunafahamu jinsi gani ambavyo sehemu ya wanawake kwenye jamii ambavyo imekuwa imepunguzwa kuwa mo kwenye kuwa watu wa nyumbani au kulea familia au nini. Lakini mi kwa mtazamo wangu, uongozi wa Ayatollah Khomeini kwa hii miaka yote ambayo amekuwepo madarakani na miaka yake 86 aliyofariki nayo, amejaribu kuelevate sana haki za wanawake sasa kwenye elimu ya sayansi. Kuna wanawake wengi sana ambao wamepewa fursa za kusoma, haki zao zimekuwa zina nafuu kwa hali kubwa sana tangia yale maandamano yatokea, kwa sababu kulikuwa na uminywaji fulani
Kabla ya maandamano ilikuwaje?
kabla ya maandamano kidogo.
Kwa sababu nimewahi kuona video imetafsiriwa, unajua lugha anaongea sio Kiingereza, inatafsiriwa, anaulizwa kwamba kwa nini mtoto mdogo chini ya miaka 9 anaolewa, anasema huyo ni mwanamke.
Yeah.
Lakini tunafahamu haki za binadamu, sheria zote, mtoto anaanza miaka 18.
Yeah.
Aya, akaulizwa mwanaume anayemuingilia mtoto wa miaka 3 anatakiwa apewe adhabu, anasema hapana, hiyo hakuna shida hapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinakuchanganya wewe unayefuatilia.
Yeah.
Alafu anasema, nikaona nyingine clip imetafsiriwa, anasema ni nukuu kwamba wanawake ni kama ng'ombe, mbuzi waliwe. Alafu baadaye unaona tena clip zingine zina circulate, naona ndio hiyo baada ya hayo maandamano, wanawake ni maua wasifokewe.
Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Sasa it's very confusing kwamba sasa huyu mimi namtetea upande gani?
Kuna
Mimi naitazama sasa hivi.
yeah, tunaweza tukaangalia pia kwenye gender lens kama hiyo, na ni muhimu sana kwa sababu watu wanasahau kwamba popularity ya regime inategemeana sana sometimes na vitu ambavyo viko nje ya uchumi, mambo ya kisiasa. Sometimes nusu ya jamii kama wanawake ikiwa alienated au ikiwekwa pembeni, inaweza ikaleta resentment hata kwa wanawake wa mataifa mengine, ikaleta pressure kubwa. Lakini ni kutoe tu hofu kidogo kwa sababu moja, kuna video nyingi sana hapa katikati zilitengenezwa na Mossad agents, walitengeneza viclip vya AI vingi sana. Khomeini mara anaongea hivi kuhusu wanawake. Ni ukweli ni kwamba kwenye jamii za Kiislamu na za Kiarabu kuna, sijui nisemaje, lakini kuna vitu ambavyo kwa jamii zetu za Kiafrika tunaweza tukaona ni very unacceptable, unaelewa, au jamii westernized tu ambayo imekuwa exposed na mazingira ya wazungu na vitu kama hivyo.
Very confusing.
Ukiangalia tu mfano wa jinsi gani ambavyo wanavyoanzisha ndoa zao mapema kama unavyosema.
Miaka 9.
Sometimes wale chai boys, ukienda Afghanistan kuna wale wanaitwa chai boys. Viongozi wa Iran, hata nchi nyingi sana za Kiarabu wana tabia za kifuska nyingi ambazo kiukweli huwezi ukazielezea zote, mambo ya ajabu kidogo, na sasa wale
Nimeona clip watoto wa kiume wadogo wanavalishwa nguo za kike, wanafanywa wacheze mbele ya kadamnasi. Very disturbing kwa kweli.
yeah, very disturbing, lakini ndio.
Yeah, na kwenye mazingira ya unajua unapokuwa ushakuwa kiongozi wa kitaifa ama wa kiserikali, kuna pressure nyingi sana wakati mwingine. Kikeke nimewahi kufuatilia kwa mfano kwenye baadhi ya jamii ambazo unakuta labda kuna ukeketaji wa wanawake. Kuna wakati unajiuliza kwamba labda katika karne hii, katika kizazi hiki mpaka sasa hivi labda kuna watu wanakeketwa na viongozi wa kisiasa wapo labda katika hayo maeneo, lakini wakati mwingine unaanza kugundua kwamba huko nyuma hao ndo wapiga kura, hao ndo, umeelewa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa ni kiongozi wa hilo eneo, labda ni mbunge, lakini pengine kuna namna ukienda, kuna sehemu ukitaka, kuna mstari ukitaka kuvuka unakuta kuna hao wazee, kuna watu ambao unapiga kura yako unarudi nyuma, unasema.
Kwa
Kwa hiyo mtu kama Khamenei naelewa, kwa sababu yeye ni kiongozi wa taifa na taifa lile limejinasibu kwamba ni taifa la Kiislamu. Kwa hiyo pia Kuna masuala ya kidini ambayo si kwamba yeye anaweza akacontrol hivyo vitu kwa kila kitu. Kwa hiyo kuna conversation nyingine ambayo nafikiri huwezi ukamvika Khamenei kama Khamenei hiyo kofia peke yake.
Lakini nafikiri kumekuwa na mabadiliko makubwa sana Mashariki ya Kati, hasa katika nchi hizi zenye msimamo mkali. Hii tumeona Saudi Arabia wakiruhusu wanawake kuendesha
Kuendesha.
Japo
Kuendesha magari.
magari na nini.
jana imetoka statement kutoka Afrigani tena kuhusu wanawake wamezuiwa tena kurudi shule. Si ndio?
Unaona?
Imetoka nyingine
Lakini sasa tukitizama tumeona Benjamin Netanyahu akiwasihi watu wa Iran waingie mtaani ili waweze kumalizia kazi. Hilo litawezekana kwa sababu pia ukitizama na ule umati uliokwenda kumzika Khamenei, unaona kwamba hii inaweza kwenda upande wowote.
iliyobaki.
Itakuwa ngumu sana. Unajua hamna kwenye dunia ya Kiislamu hamna heshima kama kufa kwenye jihad, kama wanaita martyred sijui kwa Kiswahili.
Yeah.
Matala, yeah.
Ukiwa martyred, yani
Kama kufa kishujaa hivi.
kufa kishujaa. Mimi naamini kabisa hata Ayatollah Khomeini amewatega wa Marekani na Israeli kwenye kosa ambalo ni la kimkakati, kwa sababu hakujificha, aliuliwa nyumbani kwake, hakuwa kwenye banka. Netanyahu anaongea akiwa mara nyingi hata Ujerumani au Cyprus kwenye zile base zao, Cyprus tu hapa au Ujerumani, na mara nyingi hata akiwa Israel anakuwa kwenye banka.
Ndiyo.
Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa ashasema mwili wake unamfelisha, huenda alikuwa na kansa tunavyodhani, na alikuwa ameshasema mimi hapa, amejitoa kwa ajili ya, na ni heshima kubwa sana kwake, na nadhani alijua hata effect ya yeye kuwa taken out ingeunganisha wa Iran wote kwa muda mmoja, kwa sababu yeye pale watu nao wataifanya iwe issue.
Taifa sasa.
Na Iran wana sustainability kubwa. Wakati anapigana na Saddam Hussein na kipindi cha Iraq walipigana miaka 8 wakiwa hawana support yoyote ile, na mechi iliisha, vita iliisha draw kabisa, kwa sababu
Kabisa.
Yeah, exactly.
hawakuwezana kabisa, kwa sababu hawatashindwa kuandamana, kwa sababu hata kama kuna watu walikuwa hawapendi uongozi wa Ayatollah Khomeini, pia hawapendi kiongozi wao auliwe kirahisi vile na mataifa ya nje na kudhihakiwa. Hata kama ulikuwa umpendi, ghafla ile utaifa utakuja sasa.
Utakuja.
Utakuja. Nationalism ni very strong, ndio kitu ambacho kinafanyaga hata siku hizi imperialism za zamani zishindikane. Watu siku hizi wana utaifa wao na ujali, watapigana na wewe kwa insurgency methods mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ninavyodhani ni kosa la kimkakati na hawa watu hawataweza ku achieve malengo yao kimkakati ambao ni kuiondoa serikali kwa maandamano, pressure, kwa sababu wanafanya makosa, na kosa namba moja kwangu mimi ni kumua Ayatollah Khomeini mwenyewe.
Kama ukiweza kuniruhusu labda niulize kitu kimoja. Napata ukakasi sana na mataifa ya nchi za Kiarabu. Kwa mfano ukiangalia UAE, Dubai, Kuwait, Jordan, sehemu ambako unaona yani kama hizi vituo vya kijeshi vya Marekani vimejikita katika ya maeneo, na wakati mwingine nafikiri kwamba kama mataifa angeungana pengine angeweza labda kuwa na sauti kubwa ya kujadili hatma ya hizi nchi za Kiarabu kwa uwepesi zaidi. Hili unalitafsiri vipi? Unaona kama Iran kama yuko peke yake, alafu mataifa mengine kama yako wapi? Yako upande wa Iran, yako upande wa Marekani, yako upande wa Israeli, yako wapi? Yani nini tafsiri yake ni nini?
Yeah, yako mengi yako upande wa Saudi Arabia na Marekani, kwa sababu lazima ufahamu wa Iran ni wa Shia, ni Waislamu, lakini ni taifa kubwa la Shia Muslims. Wapo wachache Iraq, wapo wengine Syria, wapo wengine Lebanon huku, wapo maeneo mengi mengi wa Shia kadhaa kadhaa. Lakini taifa ambalo ndio base ya Shia Muslims ambao ni tofauti na Sunnis liko Iran. Na wale ni wa ndipo ambapo kuna control supply kubwa ya mafuta kuliko yote, na makubaliano yalifanyika ya petrodollar kati ya Saudi na Marekani miaka ya zamani kabisa yanaendelea kubaki hadi leo. Sasa Saudi Arabia kama kiongozi wa Wasuni akiwa tayari yuko in bed na Marekani hivi vinchi vidogo vidogo ambavyo vinaishi out of naniliu yake, Kuwait, Bahrain, Jordan, nchi zote za hapa ukanda wa kati mara nyingi zinakuwa zishakuwa compromise, kwa sababu unamwona Saudi tayari ana base za Marekani. Wewe leo Qatar unakataaje na unataka biashara, unataka uagize Boeing zako kwa ajili ya shirika lako la ndege Qatar Airways, unataka ulete wawekezaji wewe United Arab Emirates. Kwa hiyo hawataki kukinzana na oda ambayo upo huko, na imewasaidia kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo Ndio maana wamekuwa tofauti. Wa Iran wao wanawaona hata hawa kwamba sio Waislamu pia, kwa sababu issue ya kwa mfano ya hapa Palestina wameshindwa kufanya. Waarabu wote miaka yote wanazunguka, leo anaingia huyo, leo anajitahidi huyo, kesho anaminya huyo, kesho atajibu Misri huku upande wa Afrika, lakini wameshindwa kuonyesha resolve yao kwa Palestina, wakati support yote ambayo wanapata Palestina wanapata hata kwa mtu ambaye sio Waislamu pure wala Waarabu pure kama wao upande wa Iran. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Iran ni adui. Hata wale watu wa nchi za Kiarabu wanaweza kusema kwenye public, msilete vita kwenye ugomvi, lakini wakibaki na Waisraeli, sasa United Arab Emirates, Dubai, wanawaambia kama mnawapiga wamalizeni basi kabisa, ili jambo liishe, kwa sababu wana fund Hezbollah ya Lebanon, Hamas ya Palestina, Houthis wa Yemen, na watu wanatunguaga oil installations, wanatutua meli, na wote hawa ni network ya IRGC Iran.
Piga. Lishe. Yeah.
Kwa hiyo kuna sababu ya maksudi kabisa kwa nini hizi nchi zinaomba ulinzi wa Marekani, kwa sababu nguvu ya Iran na network yake Uarabuni pia ni kubwa. Pia sio Waislamu pia kama wanavyowaona kwa sababu ya tofauti hiyo, na pia sio Waarabu pia. Kwa hiyo sisemi kuna uhalali wa kuwa na uhasama, lakini kuna sababu za kuelewa kwa nini kuna tofauti kati yao.
Kuna tofauti ya.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.